Ni mara ngapi umesikia watu wakisema kuna maji fulani yanayoweza kubadilisha maisha yako papo hapo? Ni mara ngapi umeambiwa kuna tiba ya haraka ya mvuto wa ghafla au bahati inayopatikana kwa njia ya siri, njia ambayo haizungumzwi hadharani bali hunong'onezwa gizani? Katika jamii zetu yapo maneno yanayotamkwa kwa sauti ya chini, hadithi zinazopitishwa kwa hofu na imani zinazoenezwa kwa siri kana kwamba ni hazina ya ajabu. Watu wengi wamewahi kudai kuwa kwa kutumia maji ya maiti mtu anaweza kufungua milango ya riziki, kurejesha mahusiano yaliyokufa au kubadilisha mkondo wa maisha kwa muda mfupi. Lakini je, kweli miujiza hiyo ipo? Au ni hofu na tamaa zetu zinatufanya kuamini kila tunachokisikia? Leo hatutaki kusimulia hadithi za kutisha wala kueneza imani zisizo na msingi. Leo tunataka kuangalia ukweli usiofunikwa kwa pazia, ukweli unaohusu mada nyeti inayogusa maadili ya jamii, afya ya binadamu na heshima ya marehemu. Katika jamii zetu kumekuwepo na madai na imani mbalimbali kuhusu maji ya maiti, yakidaiwa kuwa yana uwezo wa kuponya magonjwa, kuleta mvuto au kutoa bahati. Wengine huamini maji yao hutumika katika tiba za kienyeji au mambo ya kishirikina. Hata hivyo, ukweli wa kisayansi na kisheria unaonyesha picha tofauti kabisa. Hakuna ushahidi wa kisayansi unaothibitisha kuwa maji yoyote yanayotokana na maiti yana uwezo wa kuponya, kubariki au kubadilisha maisha ya mtu kwa namna ya kimiujiza. Badala yake, maji hayo yanaweza kuwa hatari kwa afya. Maiti hubeba vijidudu mbalimbali vinavyoweza kusababisha magonjwa kuambukiza. Kugusa au kutumia maji yanayohusiana na maiti bila taratibu sahihi za kiafya kunaweza kueneza maradhi hatarishi kwa jamii. Kiutu na kimaadili, maiti inapaswa kuheshimiwa. Tamaduni nyingi za Kiafrika na imani za kidini zinafundisha heshima kwa marehemu. Kutumia au kusambaza maji yanayodaiwa kutoka kwa maiti ni kukiuka heshima marehemu na familia zao. Kisheria, kushughulikia maiti au vitu vinavyohusiana na maiti bila kibali na bila kufuata taratibu za kiafya ya jamii ni kosa kisheria. Taasisi za kiserikali zinazohusika na afya ya jamii kama Wizara ya Afya zinatoa miongozo madhubuti kuhusu usafi, usalama, utunzaji wa miili ya marehemu ili kuzuia maambukizi ya magonjwa. Kiimani na kisaikolojia, mara nyingi watu hukimbilia imani hizi wanapokata tamaa au wanapokuwa na hofu kubwa ya matatizo ya kimaisha. Suluhisho la kudumu ni kutafuta msaada sahihi kama matibabu halali hospitalini, ushauri wa kitaalamu na msaada wa kijamii. Nchini Tanzania, huduma za afya zinatolewa kama taasisi ya Hospitali ya Taifa Muhimbili, ambako wananchi wanaweza kupata matibabu salama na sahihi. Maji ya maiti hayana kazi ya tiba wala baraka. Ni hatari kiafya, hayana msingi wa kisayansi na yanakiuka maadili ya jamii. Jamii inapaswa kuelimishwa kuchagua njia salama za kutatua changamoto za afya ya maisha kupitia matibabu ya kitaalamu, elimu na mshikamano wa kijamii. Afya njema huanza na taarifa sahihi. Asante kwa kutazama makala hii fupi, na msimuliaji wako ni Eva Godwin, SAT Media.